Bwana asifiwe. Basi pamoja na hiyo pia tunapopata kibali kuja mbele za Mungu ni jambo la kushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu wengine wanajibana wakuje kanisani, lakini huenda ni wagonjwa, huenda wajiwezi, matatizo kwa chana chana. Lakini kama mimi na wewe tuliamka na tunapata kibali kuja mbele za Mungu ni jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana tusaidie sana. Basi na bila ukawia, tuchukue Biblia zetu kwanza, watu wa Mungu. Kila mtu aonyeshe Biblia yake juu kwanza. Wengine wana Biblia jamani. Tutasoma kwenye Biblia. Sasa kama na Biblia tutasoma wapi sasa? Bwana tusaidie sana. Tunatoka kuimba hapa kuhusu tunasema Mkristo. Na sisi hapa na sisi tuko hapa na sisi ni Wakristo. Na kama sisi ni Wakristo, yaani tunafuata nyayo za Kristo. Tunapenda tumfanane Kristo. Tunapenda kupitia sisi watu waone Kristo ndani yetu. Tunapenda kupitia sisi watu wamtukuze Mungu. Bwana tusaidie sana. Yaani wanapotuona wanatukuza Mungu. Wanapomuona wanamrudishia Mungu sifa. Wanapotuona wanasema hawa ni Wakristo. Ndio vile tunashika kwenye Biblia. Bwana tusaidie sana. Basi bila ukawia, tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wake ni mstari wa 6.
Petro wa kwanza sura 5 tunaanza mstari wa 6. Imeandikwa hivi: Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen.
Amen.
Labda tusumbua kidogo. Ile ya sita tu, ya sita tu pekee.
6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Tutazungumzia leo kuhusu habari ya kunyenyekea. Bwana tusaidie sana. Sisi Wakristo kama tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata nyayo za Yesu. Yaani tunafuata mwenendo wa Kristo. Yaani tuseme ombi yetu au lengo letu tunapenda na sisi tumfanane Kristo. Na watu wa Mungu. Kwa sababu Kristo alikuja, alihubiri, alifanya kazi na akamaliza, akaenda. Yaani kwa leo tena hapa duniani, Kristo yuko tena hapa duniani. Bwana tusaidie sana. Alifanya kazi yake, alimaliza, akaenda. Lakini sasa mimi na wewe alituachia kazi. Bwana tusaidie sana. Mimi na wewe alituachia kazi. Sasa kwa leo sasa ulimwengu sasa unapenda sasa umuone yule Kristo kupitia mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa Kristo hayuko tena hivi. Yesu alishapanda zamani. Na shida wanatuita sisi wanani, sisi pia wanatuita wanani? Wanatuita sisi wanani? Ni wa Kristo. Yaani ulimwengu kwa siku ya leo inataka sasa imuone Kristo kupitia wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Kristo hayuko tena hapa leo. Alituachia kazi mimi na wewe. Sasa ulimwengu sasa napenda ule Kristo sasa aonekane ndani yako na ndani yangu. Ndio anapenda umuone ule Kristo sasa. Yaani kama tunajiita wa Kristo, Kristo sasa wanapenda ule Kristo sasa wamuone ndani yako na ndani yangu. Bwana tusaidie sana. Na sisi tunajiita wa Kristo. Yaani tunafuata nyayo za Yesu. Biblia inatuambia sasa kwamba Yesu mwenyewe alikuwa nani? Alikuwa mnyenyekevu.
Yaani mtu alikuwa ananyenyekea. Sasa wewe jiulize, Biblia inatuambia ukisoma labda tusome pale Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza pale. Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu.
Yohana sura ya kwanza.
Hiyo mstari wa kwanza kama isha ya pili vile.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yaangaa gizani, wala giza halikuweza. Amen.
Amen. Sasa huyu tunasikia huyu mwanzo sasa huyu njoo Yesu sasa huyu. Anatuambia vyote viliumbwa na yeye. Pasipo chochote kilifanyika. Maana yake yeye alifanya kila kitu. Aliumba kila kitu. Vyote viliumbwa na yeye. Sasa na sisi watu wa Mungu, huyu Yesu ndio tunafuata. Sasa wewe jiulize, mwenye aliumba ulimwengu wote, aliumba dunia yote. Lakini Biblia inatuambia kama yeye alikuwa mnyenyekevu. Bwana tusaidie sana. Sasa kama alikuwa mnyenyekevu, inabidi na sisi tuwe nani? Wanyenyekevu. Yaani kwa lugha nyingine kama tunyenyekei maana yake hatumfuati Yesu. Hayo vile watu wa Mungu. Hiyo ndio kweli. Yeye pekee alikuwa mnyenyekevu. Wewe jiulize, aliumba kila kitu, dunia yote iliumbwa na yeye. Lakini alikuwa mnyenyekevu. Sasa kama mimi na wewe tuko wanyenyekevu, sasa tunafuata nani? Lakini mtu ajijibie mwenyewe tu. Jipatie jibu mwenyewe. Yesu mwenyewe mwenye aliumba kila aliumba ulimwengu wote. Kila kitu kiliumbwa na yeye. Lakini alikuwa mnyenyekevu. Sasa mimi na wewe kama tuko wanyenyekevu, maana wengine hatumfuati Yesu. Bwana tuhurumie sana. Labda tunashindwa kuelewa unyenyekevu, labda nieleze maana ya unyenyekevu maana yake kitu gani? Unaona watu mara kwa mara, Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Watu mara kwa mara, niangalie mbele. Watu mara kwa mara wanawaza kama huenda mtu akitembea hivi ndio mnyenyekevu. Unafuata? Hivi. Basi huyu ananyenyekea. Hapana, unaweza kuwa vile na uko mnyenyekevu. Bwana msaidie sana. Unaweza kuwa vile na uko mnyenyekevu. Unakuta wengine wanatembea hivi. Sasa sikwambii kwa leo utembee hivi, hapana. Sikwambii utembee hivi, hapana. Sisi tunasema uko mnyenyekevu. Hapana. Unatembea hivi na uko mnyenyekevu. Bwana msaidie sana. Unaweza kutembea hivi na uko mnyenyekevu. Bwana msaidie sana. Labda nilete mfano. Kulikuwa baba mmoja na mtoto wake, baba mmoja na mtoto wake. Baba na mtoto. Sasa baba anaambia mtoto, mtoto ikala. Mtoto anakataa. Baba anamwambia ikala. Mtoto hapendi kala. Baba akamwambia wewe, mimi ndio baba yako, nakwambia ikala. Basi mtoto akamwambia baba, mtoto akasema basi naikala lakini mimi nasimama. Unanifuata? Mnaelewa pale? Sasa Juma kwa Juma alimkaza sana. Mtoto akamwambia basi baba, mimi naikala lakini mimi nasimama. Unanielewa? Eske ule mnyenyekevu ule? Mnyenyekevu ule? Hayo mnyenyekevu hapana. Juu maana ye yaani kwa lugha nyingine kama uko mnyenyekevu maana kuna nini? Uko na kiburi ndani yako. Ndio kwa lugha nyingine hiyo. Kama uko mnyenyekevu maana unafanya nini? Uko na kiburi. Au kama uko mnyenyekevu maana kuna mtu wa nini? Wa kujiinua, wa kujipandisha. Bwana msaidie sana. Huyo mtoto njoo shakusha babake basi akiona baba, umejua babake anamsumbua basi baba, nikala lakini mimi nasimama. Bwana tuombe sana. Unakuta hata Wakristo ni vile kwa siku ya leo. Unakuta Wakristo wengi ni makondoo, yaani wanavaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu. Bwana msaidie sana. Hivi tuko kanisani hapa hivi. Mtu anakuingia tu anasema hao watu wananyenyekevu kabisa. Hapo ndio Mungu. Na wanasema wenzake hivi tuko mbele ya mwisho tunatulia kabisa hivi. Mtu anasimama pale anasema hawa Wakristo kabisa wananyenyekea kabisa. Bwana msaidie sana. Lakini tuko sasa kule sasa. Ndio mnyenyekevu na mnyenyekevu ni nani? Bwana tuhurumie sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuwe Unyenyekevu. Yaani kwa lugha nyingine tu watu wenye kushuka, si wa Kristo. Tusiwe na kiburi. Bwana tusaidie sana. Tusiwe na kiburi wa Kristo, kwa sababu yaani tunafuata nyayo za Yesu. Yesu mwenyewe hakuwa na kiburi. Sasa ujiulize Yesu aliumba kila kitu, lakini kiburi ilikuwa ndani yake. Sasa uliumba nani unakuwa na kiburi? Sasa unafuata nyayo za nani? Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Yaani mtumishi wa tena pale ile verse na sita anasema nini?
Ya Yohana.
Ah, hiyo sio hiyo tu ya nani ya Petro wa kwanza hiyo 5:6 na rudia tena pale anasema. Soma polepole tu waelewe vizuri.
Petro wa kwanza 5:6 inasema hivi:
Soma pole pole.
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen.
Amen.
Bwana usaidie sana. Yaani nataka tuambie vitu nani pale. Yaani sisi watu wa Mungu tukishuka, yaani tukinyenyekea, yaani kama kuna kiburi ndani yetu, ndio Mungu anafanya nini? Anatuinua. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa lugha nyingine, yaani ukitaka Mungu akuinue, yaani ushuke. Wewe mtu wa kushuka, wewe mtu wa kunyenyekea. Ndio muda wote atakapofika mara moja Mungu atakuinua. Bwana tusaidie sana. Sisi ambao tunajiita Wakristo kwa siku ya leo. Yaani tunakuwa ya kiburi ya ajabu. Bwana tuhurumie sana. Na kama Mungu ametupa makarama mbalimbali, yaani kama tunakuwa makarama mbalimbali, ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa mfano kama Mungu anakutumia sana, kwa mfano kwa njia ya kuhubiri, anakutumia sana kwa ajili ya nyimbo, kwa kufanya miujiza vitu gani? Unapaswa nyenyekea. Haupashi kuinua hapana, kwa sababu Mungu anapigana kwenye kiburi. Bwana msaidie sana. Mungu anapigana kwenye kiburi. Nyingine mstari inasema mwanzo wa maanguko ni kiburi. Bwana msaidie sana. Ukiona mtu wa Mungu, hata Mungu anamtumia namna gani? Hata ni mchungaji, hata ni mhubiri wa ajabu, mwimbaji wa ajabu. Ukiona anakuwa na kiburi, vieti yake hapo mwanzo wa maanguko hiyo. Bwana tuhurumie sana. Yaani tukitaka Mungu, yaani hivi tuko hapa, tunafanya kazi ya Mungu kwa njia mbalimbali, tuna mahuduma mbalimbali. Tukitaka Mungu atuinue, tukitaka kuinuliwa na Mungu, wajibu wetu na wote tufanye nini? Tu watu wa kushuka. Bwana tusaidie sana. Tu watu wa kunyenyekea. Ndio Mungu, kwa muda Mungu atakapofika sasa, Mungu atafanya nini? Atakuinua. Lakini ukijiinua mwenyewe, Mungu atakushusha. Bwana tuhurumie sana. Sasa Mungu apendeza wenye kiburi hapana. Mungu anapigana wenye kiburi. Bwana tusaidie sana. Sisi ni Wakristo, yani tunafuata nyayo za Kristo. Yaani tunataka kufanya nini? Tumuige yule Kristo. Sasa shida ni kwamba sasa kama vile Kristo aliimba kwa Kifaransa anasema aseme alitafuta dunia akikuta mkanisa, kanisa mdunia, yaani mchanganyiko. Sasa unakuta kwa siku ya leo yaani unashindwa kutofautisha watu wa Mungu na wapagani. Mungu atuhurumie sana. Unakuta wapagani kule nje wanajiinua. Mkanisa na Wakristo wanajiinua. Sasa utofauti kwa tofauti kwa watu wa Mungu. Mpagani kule yeye kwa siku ya leo unakuta tani, yani kwa siku ya leo hata tofauti mpagani na Mkristo kwa tofauti. Unakuta wote demasho ni sawa tu. Unakuta mpagani yeye anajiinua. Mtu wa Mungu anajiinua. Sasa tofauti kwa wapi watu wa Mungu? Sasa tunafuata nyayo za nani? Yesu mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe alinyenyekea yake. Alikuwa mnyenyekevu. Sasa unakuta Wakristo wa leo hawapendi kunyenyekea. Bwana tuhurumie sana. Ni watu wenye kujiinua mara kwa mara, watu kujisifu. Sasa ukikuta Mungu, sasa watu ukikuta Mungu alimpatia karama moja ya ajabu, sasa basi hamtasema tena. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Itakuwa shida watu wa Mungu. Sisi tunafuata nyayo za Yesu, tunamfuata Yesu. Yesu mwenyewe tunafuata yeye ni mnyenyekevu, tena ni mpole. Sasa sisi Wakristo.
Sasa unyenyekevu ndani yetu hakuna, wenye kujaa kiburi. Sasa tunamtumikia nani? Tunamtumikia nani watu wa Mungu? Tunamtumikia nani? Tunamtumikia nani? Iko wazi tunamtumikia shetani. Bwana tuhurumie sana. Kama Mungu alitupatia makarama ni kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hapana kubomoa mwili wa Kristo, hapana. Ni kwa sababu ya makarama tunafanya nayo, yaani kupitia makarama tunakuwa nayo, Yesu asifiwe. Yaani jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Hata kule wapagani watu wanasema, hawa ni Wakristo hao. Bwana asifiwe sana. Angalia Petro, ile wakati Yesu anateswa pale. Bamtesa Yesu. Petro sio mwanadamu, sasa akakimbia kenda fichama. Lakini wakamfuata kumwambia na wewe ni wa Kristo wewe. Alikataa. Wakamwambia Petro, tuambie nini? Hata kutembea kwako. Bwana tusaidie sana. Vile ndio Mungu anapenda tuonekane hata kule nje. Yaani kunyenyekea kwetu, yaani sio kanisani tu. Hapana tu kanisani tu, yaani tuko watakatifu hivi tu. Lakini kule nje ni ajabu. Bwana tuhurumie sana. Yaani sisi watu wa Mungu, yaani kunyenyekea kwetu hata kwa kanisani tu hapana. Hata nyumbani kwetu tuwe nyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Hata nyumbani kwetu. Pale kanisani tu. Hata nyumbani kwetu tuwe kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Na haitoshi tu, hapana nyumbani tu, hata makazini kwetu. Watu watufikiri kama ewa, hao ni watu wa Mungu hao. Mungu anatuhurumia sana. Angalia mfano wa Yesu. Wakati mateso yake pale, wakati walimjia wamkamate, Petro mama mpanga akakata mtu mmoja sikio. Yesu akamwambia hapana. Petro haiko vile. Akamwambia sikio kwa akamwambia ningependa ningeita jeshi la mbinguni ningekuja hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini anamwambia Mungu haiko muda huu. Sasa na sisi watu wa Mungu unapokuta uchukuzi wetu kidogo kazini, yeye inatosha pale mkinywa itakuwa ni ajabu. Mtu anauliza huyu ni Mkristo ni nani huyu? Bwana tuhurumie sana. Maana utatoka mkinywa pale inashangaza watu. Angalia Yesu mwenyewe. Banamfuata. Na alikuwa anaweza kuita jeshi la mbingu likuja, lakini hakujali. Alinyenyekea. Wewe jiulize bwana, mwenye aliumba hii dunia yote. Na unakuta maskini msitu tu wanabarikiwa kidogo na dimashi inabadilika. Bwana tuhurumie sana. Na dimashi inabadilika. Bwana tuhurumie sana. Na kumbuka nyumbani tulikuwa na Wakristo wengine kule walikuwa wa ajabu. Watumishi wa Mungu kule nyumbani walikuwa wanafanyika. Unakuta mwingine alikuwa anasalimiana tena. Sasa salimia yake tena. Sasa unakuwa mzee kama wewe. Yesu mwenyewe alikuwa anasalimia kila mtu. Lakini anakuambia salimia kila mtu. Sasa unaigana wewe. Bwana tuhurumie sana. Asiye salimia tena pale. Ambazo kuna mimi salimia kila mtu. Bwana tuhurumie sana. Jamani. Yaani Mungu atusaidie. Yaani tukitaka Mungu atuinue. Yaani tukitaka kuinuliwa na Mungu, njia moja tu ni kushuka kwake. Yaani tuwe wanyenyekevu. Tuwe wenye kushuka. Na wakati Mungu anakuinua, utainuliwa kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukijiinua mwenyewe, Mungu atakushusha kule, itakuwa ni maanguko ya ajabu. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, acha mimi tuambie Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Acha kupitia sisi watu waonapo kunyenyekea kwetu, waonapo upole wetu, wamtukuze Mungu. Bwana asifiwe sana. Watukuze kazi za Mungu. Waseme kwa kweli Mungu yupo. Bwana msaidie sana. Utakuta mtu alikuwa mpagani, alikuwa kiburi.
Ndani ya kiburi tu. Sasa kumbe sasa ulibadilika kumbe wewe. Ulikuwa mpagani kwa kiburi tu. Ulikuwa mpagani kwa mafieri tu. Ulikuwa mpagani kwa kujiinua tu. Unaokoka uko vile vile tu. Sasa unamuiga nani? Unafuata nani sasa? Bwana turumie sana. Nyinyi unapokuta watu wengine anasema anasema anza shuhudia sasa nimeokoka, watu wanaanza kuona makucha pale. Unachanganya watu. Watu walikuwa mpagani, ulikuwa kiburi tu, ulikuwa mafieri tu. Unaingia mkanisa, ufanye huduma, kiburi na mafieri tu. Sasa unamwiga nani? Unamwiga nani? Unamwiga nani? Unamwiga nani? Bwana turumie sana. Ya, ndio maana Biblia inasema ase kwa ajili ya tabia yako mbaya na yangu, ndio kazi ya Mungu inadharauliwa usiku na mchana. Bwana turumie sana. Kwa ajili ya mwanadamu mbaya kazi ya Mungu inadharauliwa usiku na mchana. Watu wa wanasema hatuna mafao kwenda kule. Bwana turumie sana. Mpagani anasema labda tofauti na wale na mimi ni kwa sababu tu wanaenda kanisa mimi nabakia. Lakini akikuta mimi naishi wote ni sawa tu. Sasa hatanihubiri vitu gani? Bwana turumie sana. Na sababu unakuta hata Mkristo anakuwa na kiburi ya ajabu hata wakati na mpagani tena. Kiburi mwa hali ya juu sana. Bwana turumie sana. Na yeye Amerika tumikiaga ndio ajabu sasa. Yeye Amerika tumikiaga ndio tusiseme tena. Unakuta bado automatic tena. Wakisha kusema dolari hivi. Watu wameenda na kitu. Kiburi baki inapita mipaka. Sasa kiburi tupeleka watu wa Mungu. Kiburi tupeleka. Mwanzo wa maanguko ni kiburi. Shetani, si kiburi ni maisha shetani. Kiburi tu. Mwanzo wa maanguko ni yaani mwanzo wa maanguko ni kiburi. Ukiona mtu wa Mungu anakuwa na kiburi hiyo huyo muombe Mungu. Inakuwa hatari. Hata afanye huduma gani? Yesu huyu Yesu tunahubiri, Yesu wa kiburi hapana. Yesu wa kujiinua hapana. Alikuwa kushuka. Sasa huyu jiulize mwalimu ulimwengu mzima kushuka. Sasa tutafanya nini? Ikiwa Yesu alishuka, sasa itakuwaje? Yesu alifanya kila kitu, yeye anashuka, ananyenyekea yake. Sasa itakuwaje? Ni ajabu sasa. Sasa ikiwa Yesu yeye ananyenyekea, sasa tunapanda yule. Abiloweke sasa. Ya, Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Yaani unyenyekevu, yaani upole wetu, unyenyekevu wetu uonekane nafasi yote, hata mitaani. Hata tu hatujui. Kwa sababu unaona kule kwetu Afrika hapo mara mingi havifanyiki sana. Nikiwaza Afrika wanapoona mtu anavala kanzu ya mweupe mara moja wanasema huyu ni nini? Muislamu. Hebu vile. Unajua yaani wanamwazia wana faranga. Wanapoona tu mara moja wanasema Waislamu hapa. Sasa sisi wa Kristo hatuna mifumo tunavalaka. Hatuna mifumo tunavalaka kusema ndio tufanye hatuna hayo. Lakini watatujua kwa nini? Ni matendo tu. Hatuna mifumo tutafanya watu wa Mungu sasa oh bora sisi tujue mambo tuandike Mkristo, Mkristo, Mkristo. Hapana. Hatufanyi vile haitoshi. Bwana tuumiza. Na watu kwa pale Zambia, makanisa mwa pale Zambia, walikuwa wanafanya sasa, ulikuwa Mkristo anakamilika kabisa. Walikuwa wanapatia uniform. Ukiona wanasema huyu Mkristo anakamilika kabisa. Lakini ile haikuwa inatosha kuwa Mkristo. Utaona anafanya vitu tunafuata tunashangaa Alafu ya hivi tena anafanya. Mbona tusaidie sana. Basi kwa hiyo watu wa Mungu, acha jioni leo tuambie Mungu atupe roho ya kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Atupe roho ya kunyenyekea ili kupitia sisi watu wamshuhudie Mungu, ili kupitia sisi watu wamtukuze Mungu.
Tusimame watu wa Mungu. Ya, kila mmoja anajijua namna gani anaonekana mbele za Mungu. Kama wewe ni wa kiburi, kama uko mnyenyekevu, unajijua mwenyewe. Kwa hiyo acha jioni tuombe Mungu atusaidie tuwe watu wenye kushuka. Yaani aondoe kiburi ndani yetu. Karibu kwa Mungu, tuombe Mungu, tulilie Mungu.